Sikujua kama safari pale mbele kuna nyang'au, kuna fisi. Bwana asifiwe. Kuna milima, kuna mabonde, kuna simba, kuna aina wa kila mnyama ama kila mateso ama kila tatizo ambalo linazuia mwanadamu arudi nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakomaa kiroho, tunapitia haya tukomae kiroho. Wana wa Israeli wakaanza kulia, turudishe. Tulikuwa tunakula chakula pale Misri ambayo haina gharama, haikuwa na gharama, lakini wakasahau mana ambayo wanapatiwa pale jangwani hawakugharamia. Wanadamu tunasahau sana. Mana ambayo ilitoka mbinguni, hawakwenda kwa shamba, hawakulima, hawakupanda, hawakufanya lolote. Pale Misri walikuwa nchi ya utumwa, walikuwa wanatengeneza matofali, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu ndio wapate hiyo samaki na nyama mzuri ambayo walikuwa wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakasahau kwamba wakati Musa alipoenda pale akawaambia, Mungu amenituma niwachukue niwapeleke katika nchi ya wapi? Nchi ya Kanaani, nchi yenye maziwa, nchi yenye asali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kuwatia changamoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nataka tuangalie God our refuge. Bwana ama Mungu kimbilio letu. God our refuge. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kimbilio letu. Mungu kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Bwana Mungu wetu, Mungu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, Mungu ambaye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wetu aishie juu mbinguni. Baba, tunasema ni asante. Tunakualika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katika hichi kipindi ukaweze kutusaidia tujue nataka tukajue neno lako namna gani. Ninaomba nami nimesimama mbele yao Bwana, mimi si tofauti, ni kama wao, lakini naomba unitumie kama chombo Bwana, nisije nikanena yaliyo yangu, lakini nakuomba Roho Mtakatifu ukanene sasa. Roho Mtakatifu kashuke na ukanene katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana kimbilio, Mungu kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapokuwa na mambo yoyote, sisi kama Wakristo ambao tumeokoka, tunajua kimbilio letu ni gani. Bwana asifiwe. Mimi sikujua kama dada yetu Christine alikuwa amepanga nyimbo za kwanza mbili kama sijakosea, zinasema juu ya kimbilio. Bwana asifiwe. Yesterday ndio cha hapa nikasema we, hata nilikuwa nimesahau alikuwa ametutumia kwa grupu. Bwana asifiwe. Nikasema we ni kimbilio, na ujumbe wa leo ni Mungu ambaye ni kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfanya Mungu kuwa kimbilio lako, Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie mpendwa, hautatingizika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani Mungu akasema yeye ndiye kimbilio letu? Lazima ujiulize ni kwa sababu gani. Bwana asifiwe. Pale nyumbani wale ambao wako na ng'ombe, sisi tulikuwa na ng'ombe wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe akiumia anakimbilia wapi? Sisi. Sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ila ng'ombe anajua kimbilio lake ni wapi? Ni pale sisi. Na sisi wanadamu ambao tumeokoka, tunapoumia ama tusiumie, tunajua kimbilio wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua mahali anapatikana, tunajua njia ya kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Asubuhi Mungu ametuambia kutoka kitabu ambacho tumesoma Isaya 55, wakati tulikuwa tunaomba ile mstari wa 6 kwamba call upon the Lord while he is near. Mwiteni Bwana ama jina la Bwana wakati ako karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kimbilio, anasema nikimbilie na uniite, na nikiitika, nikiitwa nitaitika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inamaanisha kwamba Mungu ni kimbilio. Lazima tumkimbilie wakati ambapo tuko na furaha, wakati ambapo tuko na matatizo, wakati ambapo tunapitia mambo mengi. Ndio maana Bwana akasema yeye ndiye kimbilio letu, God our refuge. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mwamba imara ambao huwezi ukavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye ngao na kigao. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye Mungu ambaye ni mwaminifu. Uaminifu wake hauwezi ukafananishwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkimbilia kwa moyo mkunjufu, unapomkimbilia kwa moyo safi, unapomkimbilia kuwa na nia ya kwamba ninaenda kupata kitu ambacho nahitaji, Mungu wetu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usiwe na shaka kumfanya Mungu wako kuwa kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome Zaburi 46. Utangulizi wetu tunaanza na Zaburi 46. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa Kiswahili kwanza. Zaburi 46. Naomba tufungue Biblia zetu. Zaburi 46. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Biblia inatuambia kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Yeye ndiye nguvu yetu. Wakati shetani anaingia na nguvu zake, anapokutana na nguvu za Mungu yeye hutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Biblia inasema tumepewa jina lenye nguvu ambalo ni jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila goti lazima lipigwe kwa sababu ya jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa walio mbinguni, kwa walio duniani, kwa walio chini ya dunia, na kila ulimi lazima ukiri kwamba Bwana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niendelee kusoma. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu wetu ni kimbilio. Tena yeye, Biblia inasema yeye ni msaada. Ni msaada uonekanao. Bwana Yesu asifiwe. Si msaada tu unaonekana. Mungu atakapokufikia wakati wa shida, utaiona ikitoweka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si kama wanadamu. Sisi wanadamu wakati mwingine ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tunaweza jifanya tunawasaidia ama tunakusaidia, lakini tuko na lengo tofauti. Lakini Mungu, Biblia inasema yeye ni msaada uonekanao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwamba akikufikia kama kimbilio, lazima hata jirani yako akaone Mungu amekutendea nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ya pili, kwa hiyo hatutaogopa hata kama dunia ikiondolewa. Ukimfanya Bwana kimbilio lako, hauwezi ukaogopa jambo lolote, hata kama dunia iondolewe, hata kama dunia ipasuke, hata kama shetani asimame mbele yako, unamwambia mimi niko na Bwana ambaye ni kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma. Nayo milima ikiangukiana moyoni mwa bahari, hata kama maji yake yatanguruma na kuumuka, milima nayo ikitetemeka kwa mawimbi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mto ambao vijito vyake vinanifurahisha, vinaufurahisha mji wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali patakatifu ambako aliye juu sana anaishi. Bwana asifiwe. Yaani kimbilio wetu ambaye ni Mungu wetu anaishi juu mbinguni, mahali ambapo ni mahali patakatifu. Sababu ambayo sisi wote tumeokoka ni kwamba siku moja tukiendelea kumkimbilia tutaweza kufika pale. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ni patakatifu, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufika pale isipokuwa kitu kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu yuko katikati yake, hautaanguka. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yanafanya ghasia, falme zinaanguka. Yeye huinua sauti yake, dunia ikiyeyuka. Bwana asifiwe. Bwana mwenye nguvu zote yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa Yakobo yu pamoja nasi. Usiwe na shaka asubuhi ya leo. La muhimu ni kwamba mfanye Bwana awe kimbilio lako. Unapomfanya Mungu awe kimbilio lako, usifanye nusu. Mungu apendaki mambo nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka full. Unapoingia kwake, ingia na miguu yako yote na kila kitu chako chote. Bwana asifiwe. Kwa maana anasema kwamba yeye hapendi uwe baridi ama uwe namna gani. Bwana asifiwe. Anataka mtu ambaye amejitolea. Unapofanya yeye kuwa kiongozi, tena kimbilio lako, lazima ufanye vile ambavyo anataka. Yeye ame overcome. Kwa overcome kwa Kiswahili tunasema namna gani? Ameshinda. He overcome the world. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tusome hiyo, nitasoma kwa Kiingereza, inasema from John 16:33. John 16:33. He overcome the world. He overcome the world. John 16:33. John ni Yohana 16 mstari wake ni wa 33. Ya Kiingereza inasema, before nikisome Kiswahili, inasema, "These things have I spoken to you." This is Jesus Christ who is speaking to us. "These things have I spoken to you, that in me you might have peace. In the world you shall have tribulation." Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. "But be of good cheer. I have overcome the world." Be of good cheer. I have overcome the world. That is Jesus Christ who is saying today. If he overcame the world, we are going to overcome because the same power that Jesus has given unto us. Bwana Yesu asifiwe. We are not going to overcome because of our own powers, of our own will, but we are going to overcome because of what? His power that he has given unto us. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfanya Mungu kimbilio lako, basi the kind of tribulations ambazo zitakupata at the end of the age, huwezi utaepuka. Bwana Yesu asifiwe. Tribulations ambazo Biblia inasema hapa, because inasema, "In the world you shall have tribulations, but be of good cheer. Overcome the world." Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kuallow, hawezi kupenda ukajaribiwe kupita imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yale majaribu ambayo mtu ameokoka yesterday anapata ni different na yale majaribu ambayo mtu aliyokoka miaka 20 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye aliokoka kitambo ni kwamba ametembea na Mungu, yeye ni mtu wa kutafuna mifupa. Bwana asifiwe, si wa kukunywa maziwa. Hiyo ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfanya Mungu kimbilio lako, basi yale mateso yote atayaondoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mateso mengine Mungu anatuondolea sisi kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi ambayo anatuondolea. Sisi tunaweza fikiria kwamba hakuna kitu Mungu anafanya, lakini anatuondolea mateso mengine mengi. Acha nikwambie, kuna majaribu mengi ambayo shetani alikuwa ameandaa mbele yako, lakini Mungu aliye juu mbinguni alipoangalia akayatoa, akamwambia shetani, huyu ni mwanangu, saisi umuwezi nayo mateso yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya Kiswahili nisome, inasema hivi: nimewaambia mambo haya ili mupate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Nani ambao wakiwa ndani yao? Ni wale ya Mungu, ni wale wamemfanya Mungu akaweze kuwa kimbilio wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ndani ya Mungu tutapata amani ikiwa tutamfanya yeye ni kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukimfanya kimbilio letu yeye, basi tutapata amani. Niendelee kusoma. Ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia mnaponikimbilia, ambapo mmeokoka, mmechagua mimi ndiye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mmemchagua yeye ndiye kimbilio lenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtakapopata dhiki yeyote, yeye atawaondolea. Bwana asifiwe. Haleluya. Inamalizia inasema kwamba lakini jipeni moyo. Bwana asifiwe. Jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kama aliushinda, basi na wale ambao wanaomkimbilia lazima watashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo, wakati tutatoka ama tutamaliza hapa, naomba ukamfanye Mungu kimbilio lako. Naomba ukamfanye Mungu kimbilio lako. Naomba ukamfanye Mungu kimbilio lako. Maana wakati wa mateso utakuwa na mahali pa kukimbilia. Wakati wa raha bado unamkimbilia na kumwambia asante. Wakati wa dhiki unamkimbilia na unamwambia Mungu, nimekuja kwako, nisamehe, nisaidie. Wakati wa mateso yoyote unamkimbilia, unamwambia nimekukimbilia, ukaweze kuwa kimbilio langu, ukanifiche chini ya mabawa yako. Maana hivyo ndivyo Biblia inasema kwamba Mungu tuficha chini ya mabawa yake ili shetani asije akatupata. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shaka ama uanze kulalamika kama wana wa Israeli waanze kusema, pale tulikuwa na samaki, pale nilikuwa kabla sikuwa nimeokoka, nilikuwa na pesa mingi, lakini unasahau kwamba uko katika majaribu na mitihani kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo katika maisha tunaishi. Jipe moyo, mambo ni mengi wapendwa, wacha niwaambie, mambo ni mengi. Biblia yenyewe imeandika na ikasema kwamba mwenye haki yako na mateso. Bwana asifiwe. Basi wewe kama ni mwenye haki uko na mateso, vivyo vivyo Biblia inasema mwenye haki ako na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapokuwa na mateso anamkimbilia nani? Anamkimbilia Mungu, anamfanya Mungu kimbilio lake. Anapofika Mungu anamwambia njoo mwanangu, anakuficha chini ya mabawa yake, anakupangusa machozi na anakuambia sasa nisikize, ushafika na nitakupatia yote unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tunasahau kumfanya Mungu kimbilio letu. Tunapokosewa tunasahau kumfanya Mungu kimbilio letu. Tunapopigwa na dunia tunasahau kumfanya Mungu kimbilio letu. Mfanye Mungu kimbilio, atakupangusa machozi, ataitengeneza roho yako, ataitengeneza nafsi yako, atailinda jamii yako na familia yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kimbilio, hawezi akakusahau. Bwana asifiwe. Kuwa na mateso Kwa Mkristo ama kuwa Mkristo kuwa na mateso ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Mwenye haki hako na mateso ni jambo la kawaida. Mnakumbuka Ayubu ni mtu alikuwa anamkimbilia Mungu, alimfanya Mungu kimbilio lake. Kila wakati Biblia inasema Ayubu alikuwa anatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamuogopa Mungu, alikuwa amemfanya Mungu kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini ikafika wakati wa mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtihani kwa sababu Mungu aliallow. God allowed it. Bwana Yesu asifiwe. Na akapatia shetani kibali, akamwambia nenda ukamguse. Bwana asifiwe. Haleluya. Na aliguswa vilivyo, lakini bado hakuacha kumfanya Mungu kuwa kimbilio lake. Maisha yake yote akiwa mgonjwa, akinyang'anywa kila kitu, alimfanya Mungu kuwa kimbilio lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mateso ni kawaida kwa Mkristo, maana Biblia inasema hivyo. Lakini mbona tulalamike basi? Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipoanza kulalamika, Mungu alikasirika, na Biblia inasema alikasirika tena mno zaidi. Ilifika wakati mpaka akamwambia Musa, nitawaangamisha nikuinue wewe uwe kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa akamwambia Mungu wangu, Wamisri watasema nini? Ulitoa wana wa Israeli pale ukakuja kuwaua hapa. And God repented. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni kimbilio. Mufanye kimbilio kwa kila kitu ambayo unafanya. Ndugu zetu nyinyi ambao mmeokoka juzi, mufanye kimbilio kila wakati. Maneno ninahubiri msije mkaogopa. Pale mbele kuna simba. Hata ukibaki kwa dunia kuna simba ambayo iko na makucha hatari sana, ambayo ni shetani. Maana shetani anasema we uko mikononi mwa shetani kama hujaokoka. Akitaka kukupiga mahala popote anakupiga. Akitaka kukuua ako na right ya kukuua. Lakini unapokuwa kimbilio, unapokuwa kiumbe mpya ambayo ni kimbilio la Mungu, shetani hawezi akafanya chochote anataka dhidi ya maisha yako. Hawezi. Anasuiwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatembea na wewe. Even though you are not seeing him, ako na wewe. Malaika wa Mungu ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Moto wa Mungu unakutangulia mbele. Bwana asifiwe. Usije ukaogopa jambo lolote. Safari yetu kikomo ama hatima yake ni kufika kumuona Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Heri wale walimuona macho kwa macho na wengine wakakataa kumkubali. Heri wewe umemkubali Mungu ambaye haujaona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijamuona kwa macho hivi. Akuje tu akae hapa niambie mimi ni Yesu Kristo. Sijui siku hiyo kama nitaanguka chini nigaragare tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambie Mungu wangu nimekuona. Eh? Nimekuona kwa macho. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa nini Yesu atakangi sisi ajitokeze kwa kila mtu? Wanadamu wako na kiburi. Wanadamu wako na kiburi. Utakapotoka pale unaenda kulingia wengine, nimemuona. Wengine mnajidai mliokoka kitambo na hamjawahi ona hata malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi, kiburi, pride. Bwana Yesu asifiwe. Lakini heri nyinyi, heri sisi ambao tumemkubali yule ambaye hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Mumenisikia nimesema namna gani? Heri sisi, Yaani kwa njia nyingine tumebarikiwa, ambapo tumemkubali Mungu ambaye hatuoni, lakini tunaposoma neno lake, Biblia inasema neno ni Yesu, neno ni Mungu. Unaposoma hili neno unalikubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Imetuambia jipeni moyo, duniani kuna dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikimbilie mimi. Fanya nini? Nikimbilie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hapo siendi kusoma 1 John 5:4. 1 John 5:4. Andika chini kwa wale mnaandika. Inasema almost the same thing, lakini ni vizuri uende uangalie. He strengthens us. He strengthens us. Tunapomfanya Mungu kuwa kimbilio letu, yeye hututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hututia nguvu. Nataka tusome Isaya. Isaya ama Isaya 41:10. Isaya 41:10. He strengthens us. 41:10. Isaya 41:10. Tutasoma kuanzia 10 tunahesabika pale 13. Mstari wa 10 kwa Kiingereza inasema, "Fear you not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yeah, I will help you. Yeah, I will uphold you with the right hand of my righteousness." Biblia inasema tusiogope. Yule amemfanya Mungu kuwa kimbilio lake na asifanye nini? Asiogope, maana yeye ndiye anamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisome ya Kiswahili. Hivyo usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe, wewe ambaye umenifanya kuwa kimbilio langu. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Mimi ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Nitakutia nguvu, I will strengthen you, na kukusaidia. Ni shida gani uko nayo? Ni shida gani ambayo inaweza shinda Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abrahamu akaulizwa na Mungu, Abrahamu na mke wake Sara, "Is there anything too hard for the Lord?" Je, is there anything too hard for the Lord? Is there anything that the Lord cannot do? The maker of heaven and the earth, and under the earth, and all living and unliving things. Is there anything that he cannot do? That today you can say, nimefika mwisho, nataka niachane na mambo ya Mungu. And God is asking you, wewe ambaye umemfanya kimbilio lake, je, kuna jambo ngumu ambalo Mungu hawezi akatenda? Bwana Yesu asifiwe. Ndiye amesema nitakutia nguvu na kukusaidia. La muhimu unapomfanya Mungu kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema hivi, nitakutegemeza kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wote waliona hasira yako hakika wataipika na kutayarika wale wakupingao, samahani, watakuwa kama vile si kitu na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati haya maneno yote utapatana nayo, tumemfanya Mungu kuwa kimbilio. If you make your God to be your refuge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa hatari, Mkimbilie Bwana. Wakati hatari inatokea Somalia, ndio maana tuko na refugees wengi sana hapa, to seek refuge. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna hatari Ethiopia, wanakimbilia Kenya. Wakati kuna hatari sijui ni nchi gani, wanakimbia because wanajua kuna amani mahali fulani. Na sisi tunapomkimbilia Bwana, Mungu wetu ni Mungu, ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, ni mfalme wa amani. Tumkimbilie na tumfanye kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa utawatafuta adui zako, hutawaona. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo tunaenda kuishi, nchi ambayo Yesu Kristo amesema anaenda kututengenezea, hakuna adui wetu tutapata pale. Na adui namuongelesha hapa si adui mwanadamu, ni adui shetani. Shetani hatima yake iliwekwa. Saisi atafanya namna gani? Mbinguni hawezi akakanyaga eti anaenda kuishi, ila tu amekubalika tu akaweze kufika pale kufanya kazi moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. To accuse the brethren, to accuse the brethren, kutuaccuse sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha niendelee kusoma. Wale wanaopigana vita dhidi yako watakuwa kama vile si kitu kabisa. Kwa maana mimi ndimi Bwana Mungu wako nikushikaye mkono wako wa kuume na kukuambia usiwe na hofu, nitakusaidia. Usiwe na hofu, nitakusaidia. Mfanye Mungu kimbilio lako siku ya leo. Usiwe na hofu, atakusaidia. Usiwe na shaka, atakusaidia. Mungu wetu ndiye kimbilio. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka niende haraka leo, nitamaliza mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. He is always with us in times of trouble. Mungu wetu yuko nasi kila wakati, hata wakati wa matatizo. He is always with us in times of trouble. Nataka tusome Zaburi 37. Turudi tu hapo mahali tuko, turudi nyuma mpaka Zaburi. Baada ya kupita Mithali, tuende Zaburi 37. Tusome mstari ule wa 39. Bwana Yesu asifiwe. Unapovamiwa na shetani na upatikane kwamba umemfanya Mungu kimbilio lako, basi atakutoa kwa shida zote. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kwa Kiswahili Zaburi 37 mstari wa 39. Biblia inasema, wokovu wa wenye haki hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi inamaanisha kwamba mwenye haki ulindwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mwenye haki ulindwa na Mungu. Ndio maana imesema wokovu wa wenye haki kutoka wapi? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. That means mwenye haki analindwa na Bwana, anamulikwa na moto wa Bwana kila mahali aendapo, hata akiwa ndani ya giza, moto wa Mungu umemumulika. Wewe huwezi ona, but you can feel it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uko na discernment, una feel kwamba hapa mahali nimefika ni pabaya, but Mungu yuko na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee kusoma. Yeye ni ngome yao wakati wa shida. Bwana wetu ni ngome wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ni kwa nini topic ya last week na hii ni kama zinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni ngome wakati wa shida. Bwana huwasaidia na kuwaokoa, huwaokoa kutoka kwa waovu na kuwahifadhi, kwa maana wanamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Wanamkimbilia. Yaani hayo yote Mungu anafanya, anawatoa kwa shida, anawatoa kwa dhiki, anawatoa kwa mikono ya shetani, anawatoa kwa meno ya simba. Ni kwa sababu ya simba, ni kwa sababu wamemfanya Mungu kuwa kimbilio lao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo unaweza jiuliza, wewe umemfanya Mungu kuwa kimbilio? Bwana asifiwe.
Amen.
Umemfanya Mungu kuwa kimbilio? Wewe mwenyewe ndio uko na jibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ni mawili. Unapomfanya Mungu kuwa kimbilio, ya kwanza lazima umuogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima umuogope Mungu wetu, lazima aogopwe. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, la pili, samahani, lazima umpende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima umpende Mungu kama umemfanya kuwa kimbilio lako, na umuogope, ukaweze kuendanisha na yeye mzuri. Bwana asifiwe. Tumesoma mpaka 39, tumesoma mpaka 40. Bwana Yesu asifiwe. His name is a strong tower, kwamba yeyote ambaye anamkimbilia anapata kusaidiwa. His name is a strong tower. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utasoma, utaandika Mithali 18 mstari wa 10. Mithali 18 mstari wa 10. Sijui kama tutasoma, wacha nisome tu haraka haraka kwa sababu ni hapo mbele kidogo. Mithali ama Proverbs 18, Proverbs 18, 18:10. His name is a strong tower. Proverbs 18 verse 10. Biblia inasema hivi: jina la Bwana ni ngome imara. Bwana asifiwe. Wenye haki huikimbilia na kuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unasikia kila mahali Biblia inasema mwenye haki. Mungu anapenda wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki. Bwana asifiwe. Nikauliza hapa siku moja, wewe ni mwenye haki na umeingia gari ya mtu ni matatu na kondakta amesahau kukuomba pesa. Naona fulani anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ni kwa nini eh? Kondakta anasahau kitu ya kwanza, wanadamu, wewe ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Wewe ni mwenye, umeingia kwa matatu, kondakta amesahau kukuomba pesa. Wewe ni mwenye, utalipa, utamwambia kondakta, wewe kuja, umesahau kuomba pesa. Eh? Ati una? Ndio hiyo sasa. Ati utakuwa umeangukia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepanda hiyo gari, gari imeitisha tao 50 50 50, haikusema bure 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 tao. Bwana Yesu asifiwe. Amefika ndani, labda ni Mungu anakupa mtihani, akamshaurisha ndiye apime mwanawe kama amekomaa. Bwana asifiwe. Unasema hii Mungu ni mwema, sikuwa na lunch, niongezee kidogo ninunue chips. Chips ni 100 and something. Bwana Yesu asifiwe. Na vile chips inapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ita kondakta, mwambie mbona hujaniitisha pesa? Akisema nimekulipia, asante. Mwanadamu, nimekwambia mtu amecheka kwa sababu yeye ashakwambia. Alifanya hivyo na akatoka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muite. Kumbuka wewe ni nani. Ama umepatana na pesa, mnatembea na mtu unaona pesa yake imeanguka, ukatembea ukakanyaga, ukaanza kuangalia, Kaweka kwa mfuko. Wewe mwizi ama si mwizi? Yes, kwa sababu uliona. Bwana Yesu asifiwe. Alafu vitu zingine tunamwekea Mungu. Kumbuka wewe ni mwenye haki. Tunamwekea Mungu, tunasema Mungu ameenda kwa mfuko yake akaitoa ikaanguka. Mungu si mwizi. Ati ni Mungu ameangusha kutoka kwa mfuko wake. Mungu alisema nikitaka kukubariki nitakubariki. Na Mungu atapitia kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapita tu anatoa anasema nimekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna gani? Nimekubariki. Na nyinyi wanadamu mkibarikiwa na wanadamu wengine semeni asante. Nilisikia mwingine anasema si Mungu alisema nipe, nimwambie asante, acha kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie asante. Ni wangapi wameambiwa na Mungu wakubariki na wakakataa? Utawapeleka wapi? Si ni yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwanadamu akikupea kitu ni mzuri kusema asante. Asante iwe kwa mdomo. Asante. Mwache ni Mungu wetu anapendaga akiambiwa asante. And we are created in the image of God. Unaponiona hivi unamuona Mungu kwa sababu mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ninapokuona namuona Mungu kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa unaponisaidia nasema asante. Tena kesho Mungu akikwambia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mwenye haki ambaye Biblia inasema hapa, ambaye Mungu anampigania, lazima ujinyime mambo mengi. Ndugu yangu Paul, mimi nakuelewa, wewe ni mtoto wetu wa kiroho wa juzi. Hiyo pesa patia, peana, si yako. Bwana asifiwe. Itapoteza yako mbele, labda ni majaribu kutoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Labda ulikuwa uende tao upatane na rafiki wa kitambo, ulikuwa ulipe 50, huyo rafiki akupee 1000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu shetani hakutakii mazuri, akakusaurisha labda usilipe fare, na wewe ukasema Yesu ni Bwana. Hakuna Yesu ni Bwana. Alafu yule rafiki akapotea. Nani amepoteza mingi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwapatia mfano hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka kitambo, lakini wokovu wangu ilikuwa hoyaye, ilikuwa hivi hivi tu, mpaka ikafika mahali, I think from 2015, and I decided now, nikapiga U-turn. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza sasa kuwa mwenye haki na sijafikia bado nang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwapea mfano hapa. Mimi kuna mahali nilikuwa nafanya kazi na kazi yangu ilikuwa I was as a freelancer. Ni yule mtu anauza kitu ndio upewe commission. Ni wangapi washafanya kazi ya commission? Kazi ngumu sana ndugu zangu. You see, ndio huyo mmoja. Kazi ngumu. Kwanza sisi tulikuwa tunauza hewa. Hewa hii ya Mungu unauzia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwa kampuni, unaambiwa umetoka kampuni gani? Umetoka kampuni fulani. Ah, hebu toka. I wish ungekuwa umetoka kampuni nyingine. Anatacha sote. Sasa wewe, si uniambie tu hauna biashara. Most of the time tulikuwa tunakuwa dismissed mapema. Ati nani? Ai, hiyo nayo nani anaangalia? Who watches television hapa Kenya? Bwana Yesu asifiwe. So wakati mmoja Ilikuwa 2017 mwezi wa pili, nishawaambia, labda kwa wale ambao hawakuwa. Tunaongelea nini? Mwenye haki. Tunaongelea nini? Mwenye haki. When you have decided wewe you are righteous, mwenye haki. Niko kwa nyumba yangu, wakati huu tulikuwa tunakaa pale Umoja Inako, karibu na Pewa Street. Ha? Wengine hamjui Pewa Street ni nini. Ulikuwa unapeana, unapewa all the things of this world. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwa nyumba, sina fare na kazi, nikasikia kwa simu yangu hapa titi WhatsApp, kuangalia our accountant ambaye alikuwa anatufanyia commission. Commission yangu kwa miezi miwili, I think ilikuwa miezi mitatu, ilikuwa 31,000. I think 31,500. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona ameniandikia 320. Sijawahi delete hii simu, nilinunua last year na bado nikaama nayo. Bwana Yesu asifiwe. I have it here. Hiyo nini? Hiyo attachment. 320,000. Wanadamu, nani anaweza kataa 320 when you are in the house? You don't have anything.
Ni wachache.
Ni wachache. Wokovu ni kuamua, ni kuwa mwenye haki, ni kuamua. Kumfanya Mungu kimbilio ni kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi mimi ni mkamilifu, kuna vitu zingine zinanipita, nafanya kinyume na matarajio ya Mungu, lakini nasema kwa kile kitu ambaye unajua si mzuri. Nikamuuliza nini, akaniambia, "Are you seeing some errors?" Na unaona already amesema ni errors. Eh? Badala niambie, "Are you seeing that we are trying to do corruption here?" Ananiambia errors. Kumbe errors zinafanywa na mwanadamu. Niliona siku moja kuna pesa zilipotea nchi yetu ya Kenya 10 billion. Was it 10 billion? Wakasema kompyuta. Mulisikia hao? Hiyo mambo kompyuta. Nani ana control kompyuta? Bwana Yesu asifiwe. So nikamwambia tafadhali fanya nini? Rekebisha. Unapatia iliyo yangu. Shetani alikuwa ameona wapi? Mbele. Kwamba kuna baraka imeachiliwa kutoka mbinguni. Danieli alikuwa ameanza kuomba, baraka ikaachiliwa, lakini ikazuiliwa na nani? Na shetani. 21 days. The first day ameanza kupiga magoti kama saa hizi tuna fast for 21 days. That means the first day miujiza yetu imeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikazuiliwa. Kwa hivyo wakati niliomba na mimi nataka nipate permanent and pensionable cars, Mungu akasikia na shetani akataka kuizuia. Sijawahi maisha yangu yote by that time kushika hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia rekebisha, akakataa. Unajua sasa hii nikaenda kumrekebisha, it will take another one month. One week, nikamwambia rekebisha, nikaanza kumpembeleza, sina pesa. Hata saa hizi as we speak, mimi siko ofisi hapo kwa sales marketing ofisi, mimi niko kwa nyumba nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakataa hiyo pesa. Bwana asifiwe. Na hakunitumia because he insisted, na nikasema the moment inafika kwa akaunti yangu ya benki, naenda kwa financial manager na nimwambie, na alikuwa Mkisii, nitaenda, usithubutu. Unajua pesa ikishafika mkononi unaweza sema hata nichukue tu, fadhali uikatae kama iko, because alisema nitaituma tu, tena wewe utachukua mingi. Sikia shetani vile anasema utachukua. Nikakataa.
Mwezi wa pili, mwezi wa nane, wa tisa, nikapigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Did you apply for this and this? Yes. I'm so and so. Yes. Hey. Yeah. Did you do this and this? Yes. Come for a letter of appointment. I think nilikuwa kwa pastor hiyo siku. Nilikuwa nje. Nilipiga magoti hapo hapo. Hapo hapo. Kwanza nikaambia Mungu asante. Alafu shetani akaanza kuniambia, sasa umeitiwa a letter of appointment. Hata hujui ni kazi gani, si hata hiyo unafanya uliitiwa, kufika pale ukapata ni si mzuri. Hey, na tena nikaanza kusema, kama hii ingine niko nayo. Shetani ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Ningechukua 321,000 na hii kazi singepata mimi. That's how God works. Shetani anazuia mwenye haki kusonga mbele.
Amen.
Let me tell you, wanadamu si rahisi sana. Utahitaji vitu za haraka haraka, lakini pale mbele inazuiwa. It's the accused of brethren. The moment ingechukua, angefika pale aseme rudisha. Wewe mwenye haki, si unaona vile amefanya? Rudisha. Inarudishwa, inapatiwa mtu mwingine. Nitaendelea kutapika. 300,000 utatumia kwa siku ngapi? Madeni kibao, ulipe nyumba miezi 3, ubaki una kitu, uanze kutapika. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki, kubali kumfanya Mungu kiongozi wako, tena kimbilio lako, mfanye mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfanye nani? Mwenye haki. Nadhani tulikuwa tumemaliza kusoma, ndipo mbele ilikuwa imemalizia inasema wenye haki humkimbilia na kuwa salama. When you run onto him, unakuwa safe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka tusome Zaburi 18, Psalms 18 verse. Kumbe ni hapo hapo tena. Hiyo ilikuwa ni Proverbs, ni Psalms sasa. 18 verse 2. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi watakubali kuwa wenye haki? Huwezi kuwa mwenye haki in your own ways. Lazima Mungu akusaidie. Asante sana. Ambia Mungu akusaidie ndio ukaweze kuwa mwenye haki. Biblia ikisema wenye haki, that wako. Usidanganywe there is no righteous in this world. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usidanganywe kwamba hakuna mwenye haki dunia hii. Ukisoma Biblia kutoka wale wa zamani kina Abrahamu na wengine wanaitwa righteous, wenye haki. Walitembea na Mungu, kwamba Enoch was a righteous man. Alitembea na Mungu, Biblia inasema na he was no more. He was no more. Alitoweka. Yaani Mungu alifurahishwa na yeye zaidi. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Eliya, Mungu akafurahishwa na Eliya, akajinyima mambo ya dunia sana. Ilipofika ni kuangamisha kazi ya Ibilisi, alikuwa anafanya na moyo mmoja.
Amen.
Si kama wafalme wengine wanaenda wanajiwekea vitu zingine. Mungu alikuwa hataki, alikuwa anafanya na roho safi. Bwana asifiwe. Yaani kazi yake ilikuwa kumtetea Mungu aliye hai, na akachukuliwa na magari ya moshi.
Amen.
Mwenye haki, mwenye haki. Bwana asifiwe. Mtu asikudanganye.
Wenye haki ni wengi, hata sisi tunaweza. Bwana asifiwe. Tunaweza tukisoma neno la Mungu vile nimesema. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapomfanya Bwana kimbilio lako, nataka tusome Zaburi 18 verse, tuteremuke mpaka verse 6 I think. Eh? Yes, verse 6. Usikie vile Mungu anakupigania na usikie vile mwenye haki ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie mstari wa pili. Zaburi 18 mstari wa pili. Bwana ni mwamba wangu, ngome yangu na mwokozi wangu. Mungu wangu ni mwamba ambaye kwake ninakimbilia. Yeye ni ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, ngome yangu. Maneno matamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Daudi alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu, anasema haya maneno: mfanye Bwana kuwa mwamba wako, mfanye Bwana kuwa ngome yako, tena mwokozi wako. Mfanye Mungu awe mwamba wako. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye awe kimbilio lako na ngome yako na pembe ya wokovu wako, awe ngome yako, na utaona matokeo pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa tatu, ninamuita Bwana anayestahili kusifiwa. Ni Daudi anaandika maneno. Je, wewe umemuita Bwana ambaye anayestahili kusifiwa, anayestahili kuabudiwa? Nami ninaokolewa kutoka kwa adui zangu. Nami ninaokolewa kutoka kwa adui zangu. Kwa sababu nimemfanya Mungu kuwa kimbilio langu, ananiokoa kutoka kwa adui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mstari wa 4 ndio nilikuwa nataka na watano. Bwana asifiwe. Nataka sisi sote tusome, iwe ni Kiswahili, Kiingereza, kila mtu asome yake. Bwana asifiwe. Tusome mstari wa 4 na wa 5 katika jina la Yesu. 1 2 3 twende.
Rivers of death entangled the torrents of destruction overwhelmed me. The cords of the grave
Haleluya. Nilinyamaza msome. Kamba za mauti. Kumbuka hapo juu anasema Mungu ni ngome yangu, Mungu ni kimbilio langu, Mungu ni mwamba wangu imara, Mungu ni ngao yangu, Mungu ananiokoa. Angalia sasa vile Mungu anakuokoa wewe ambaye umemfanya kimbilio lake. Kamba za mauti zilinizunguka, mauti ilipopiga hodi kwako na ulikuwa umemfanya Mungu kuwa kimbilio lako, atayatoa katika jina la Yesu. Mafuriko ya maangamizi yalinilemea. Kuna wakati mafuriko ya maangamizi, floods ya kukuumiza inapokufikia, nani anaweza kukuponya kama si huyu umefanya kimbilio lako? Nani anaweza kukutoa kama si Mungu mwamba imara, kimbilio letu, mkombozi tena mwokozi? Nani anaweza? Bwana Yesu asifiwe. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili, lakini nani akanitolea? Mwamba imara, kimbilio langu. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Katika hiyo shida yote Daudi akamuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ni mwingine ambaye alipitia magumu. Kamba za mauti zilimzunguka, mitego ya kuzimu ikamkabili, kamba za kuzimu zikamzunguka, Lakini hakuwa na shaka kwa sababu alikuwa amemfanya Mungu kuwa kimbilio lake.
Amen.
Akarudi akamuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 6 inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, nilimulilia Mungu wangu anisaidie. Nani anaweza saidia mwanadamu kama si Mungu? Wakati haya yote yanapokuzunguka, mauti inakuzunguka na unayasikia, unayaona na macho, nani anaweza kusaidia mwanadamu kama si Mungu kimbilio lako? Mitego ya kuzimu inapokuzunguka, mitego ya mwindaji inapokuzunguka, nani atatolea mwanadamu? Mwanadamu nani atakutolea kama si Mungu ambaye umemfanya kuwa kimbilio lako? Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yalipomkabili yule Daudi, akarudi kwa Mungu na akasema, nilimuita Mungu ambaye ni kimbilio langu, na Mungu akamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwamba shetani anatuma kamba za mauti zinazunguka familia, zinazunguka kila mtu, lakini mwenye haki, Bwana Yesu asifiwe, mwenye haki ambaye amefanya Mungu kuwa kimbilio lake, usiwe na shaka, usiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutolea. Bwana asifiwe. Utarudi kwa Mungu na utasimama kwa hili neno. Unasema kamba zote za mauti nimezikatakata kwa jina la Yesu. Kamba za kuzimu hazina mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Umemfanya Mungu kuwa kimbilio.
Nako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Who can stand before you when the Lord is before you?
No.
Ni nani kama wewe si mwenye haki? Kama hutamfanya Mungu awe kimbilio lako, utapigana na haya mambo?
Wait.
Huwezi. Mwanadamu ambaye hana Yesu ndani anaweza pigana na shetani?
You can't.
You can't. Ni ngumu wanadamu, ni ngumu. Ndio maana asubuhi ya leo ama siku ya leo Mungu anatuambia hivi, nifanye niwe kimbilio lako,
Yes.
nifanye niwe kimbilio lako.
Oh yes.
Wakati utakaponikimbilia, wakati mauti yatakapopisha, wakati mitego ya kuzimu itakapopisha, basi mimi nitakuokoa.
Oh yes. Amen.
Nifanye ngao lako, nifanye ngome lako.
Oh yes.
Wakati magonjwa yatakapopiga hodi, mimi nitakuwa pale na nitakusaidia, kwa sababu yeye anajua.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfanye Mungu akuwe kimbilio lako.
Amen.
Usijali wanadamu wanaweza sema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati wewe kazi yako kila Sunday ni kwenda kanisa ikusaidie. Bwana asifiwe. Ile wakati haya mambo yanapisha na wataona Mungu akikupigania, watafurika kwa hiyo kanisa ambayo unaenda, wakimtafuta Mungu wako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha ifike mahali Mungu wako anatafutwa wanadamu.
Amen.
Mungu wako ni moto ulao.
Amen.
Shetani akipisha anameza. Bwana Yesu asifiwe. Inamalizia na kusema hivi, alisikia sauti yangu, kilio changu kikafika mbele zake, masikioni mwake. Kilio cha mwenye haki, kilio cha mtu ambaye amemfanya Mungu kuwa kimbilio lake, kinafika katika kiti cha enzi, kinafikanga. Msidanganye. Wakati umeomba wewe, toka pale mahali umeomba na usiwe na taswishi wala shaka. Kilio chako kimefika mbele za Mungu. Wanadamu, kilio ambayo uliomba wakati uliokoka kiko mbele za Mungu. Kilio ambayo umeomba asubuhi ya leo kiko mbele za Mungu. Ile Mungu hataki ni kuwa na shaka, doubt. Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatakanga mtu ambaye anaomba na kuamini.
Amen. Amen.
Imani, imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama huko ndani ya Mungu, nani atakutolea hii? Haya yote itakapopisha, Na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya mwisho is our defender and protector. Tunapofanya kiongozi ama kimbilio letu, is our defender. It will be our defender and protector. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is our defender and protector. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome Isaya 25 verse 4. Isaya 25 verse 4. Naomba tufungue pale tunapoenda kumaliza. Isaya 25 verse 4. Alafu baadaye tutasoma 2 Samuel 22 3 7. Lakini tuanzie 25 verse 4. Tumefika pale.
Yeah.
He's our defender. He's our protector. He protects us. He defends us. Let me tell you, if God opens your spiritual eye today, you will be able to know how He defends you. You will be able to know how He protects you. You will be able to know how He fights on your behalf. You will be able to know how He contends with those who contend with you. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia inasema katika Zaburi 35 mstari ule wa kwanza na wa pili. The Bible says, "Contend with those who contend with me and fight with those who fight with me." Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki, when you go before God and tell God and ask God, "Contend with those who contend with me." Pigana na wale ambao wanapigana na mimi. Ni kwa nini unaendea kwa Mungu? Kwa sababu yeye ndiye anayetupigania. Our God fights our battles. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He fights our battles. And that's why the Bible says, wapigana na wale ambao wanapigana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 4 kwa Kiingereza inasema 25 verse 4. For you've been a strength to the poor, a strength to the needy in his distress, a refuge from the storm, a shadow from the heat, when the blast of the terrible ones is as a storm against the wall. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome kwa Kiswahili, mstari ni wa 4. Umekuwa kimbilio, samahani, umekuwa kimbilio la watu maskini. Maskini anapopigilia mbele ya Mungu, iwe ni maskini wa kukosa ama maskini wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapotumia maskini haimaanishi ni wa kukosa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Mungu akasema, Yesu akasema maskini, kuna Matthew chapter 5. Heri nini? Wale ambao ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Niendelee kusoma mstari wa 5. Mstari wa 4. Umekuwa kimbilio la watu maskini, kimbilio la mhitaji katika taabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Biblia inasema umekuwa kimbilio, kwanza kabisa it has to start with you. Lazima wewe you take a step na umkimbilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye na yeye akaweza kuona na akufanye ama akupatia haya yote ambayo anasema hapa, kimbilio la mhitaji katika taabu yake, hifadhi wakati wa dhoruba. Dhoruba inapofikia mwanadamu ni mambo ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ukuhifadhi. Bwana asifiwe. Anakuficha, anakuficha kwa haya mambo yote shetani ameyapanga dhidi ya maisha yako, dhidi ya familia yako, dhidi ya watoto wako, anawahifadhi. Ndio maana umefika wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Na kivuli wakati wa hari.
Kwa maana pumzi ya wakatili ni kama dhoruba ipigayo ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Second Samuel 22 ya mwisho. Namaliza sasa. Second Samuel. Second Samuel. Where is Samuel? First chapter 22. Chapter 22. Second Samuel chapter 22 verse 3 to 7. Second Samuel chapter 22 verse 3 to 7. Tumefika pale, tuseme amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye mwamba wetu. Tukimkimbilia hatuwezi tukatikisika. We will not be shaken in any way. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha nisome kwa Kiswahili. Mungu wangu ni mwamba wangu ambaye kwake ninamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wangu ni mwamba wangu ambaye kwake ninamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngao yangu tena pembe ya wokovu wangu. Yeye ni ngome yangu, kimbilio langu na mwokozi wangu. Huniokoa kutoka kwa watu wenye jeuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu wenye jeuri, Biblia imesema hapa unaweza jiokoa. You can't. Mfanye Mungu awe kimbilio. Mstari wa 4 inasema, ninamuita Bwana anayestahili kusifiwa, nami ninaokolewa kutoka kwa adui zangu. Mstari wa 5, mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya maangamizi yalinilemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena inarudia yale ambayo tumesoma Zaburi 18 verse 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nimalize ndio tusome. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimulilia Mungu wangu. Kutoka hekaluni mwake alisikia sauti yangu. Kilio changu kikafika masikioni mwake. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia amemwita kutoka wapi? Hekaluni. Ama ni mimi sikusikia? Yenu imesema hivyo? Eh? Kutoka hekaluni mwake alisikia sauti yangu. Kilio changu kikafika masikioni yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whatever ambayo unamulilia Bwana, Biblia inasema Mungu mwenyewe amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu ni ukamfanya kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo ndilo la muhimu. Roho Mtakatifu anakuambia asubuhi ya leo, mfanye Mungu awe kiongozi wako, kimbilio. Mfanye Mungu akutawale. Mfanye Mungu akuongoze. Mwachie mambo yote ambayo uko na shida nayo. Just leave it to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilianza na kusema Biblia imesema kwamba mwenye haki ako na mateso. You can't go scot free because your accuser, who is the devil, he came to steal, to kill and to destroy. But the Son of Man, who is our Lord and Savior Jesus Christ, he came that we may have life, no salvation, and life in abundance. The devil is against whatever our Lord Jesus Christ is doing. Whatever God is doing is against. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can decide today In your own decision, in your own ways, to make God to be your refuge, to make God to be your shield and buckler, to make God to be your savior. It is an individual decision that you make yourself. No one makes this decision on your behalf. When you were born again, no one forced you to get saved. It's a decision that you made. And even this one is a decision that you need to make. To make God to be your refuge. In every area of your life, at your workplace, let Him to be your refuge. At your business, let Him to be your refuge. When you are sleeping, let God to be your refuge. When you are walking, you are in a journey, let God to be your refuge. Whatever that you do, I always say this, brethren, consider the position of God in your life, in whatever that you want to do. Ask yourself, what is the position of God in this? In this decision that I am about to make, what is the position of God? What does the Bible say? Is it a sin or it is not? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni ni mbali wapendwa. Make a decision today. Joshua said, "For me and my house, I've decided to serve the Lord." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For me and my house, I have decided to follow Jesus. Praise the name of the living God.
Amen.
You can make a decision today whether you are going to make a decision to make our Lord to be your refuge, to make your Savior to be your refuge, to make your King to be your refuge, to make the mighty man in battle to be your refuge. He will be able to assist you bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
And you'll be able to see the might hand of God, not only in your life, but also in your family, in your husband, in your wife, in your children, in your relatives. You see the hand of God. Once you've done that, pray without ceasing. Pray without stopping. Pray. Don't give a devil any chance in your life. Don't. He wants to steal you, to kill you, and to destroy you completely. Thank God we've accepted Jesus Christ. One day we are going to see him. Soon and very soon. Soon and very soon, we are going to see our Savior. We are going to see our King, the Son of the living God, the Lion of the tribe of Judah, the mighty man in battle, the Lord of Lords, the God who was, who is, and is to come. Make a decision today. Are you going to make your Savior your refuge? It is a decision that you need to make by yourself. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atakusaidia, ni wewe tu. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Haleluya.